Mwanafunzi, leo tutajifunza hadithi inayohusu popo na ndege. Je, unamfahamu popo? Popo ni mnyama au ndege? Je, unamfahamu ndege? Je, ndege ana miguu mingapi? Sasa sikiliza hadithi ya popo na ndege kwa makini. Hapo zamani za kale, popo na ndege walikuwa marafiki. Walikaa pamoja msituni. Walikuwa wanatafuta chakula pamoja. Siku moja ndege alimuuliza popo, "Je, wewe ni ndege? Mbona unaruka na kula chakula kama changu?" Popo akajibu, "Siku zote tunaishi pamoja. Mbona hukuniuliza? Kwa nini umeuliza leo? Umefikiria nini?" Ndege akasema, "Nimekuchunguza sana. Nimekuona una meno." Popo akasema, "Hilo unalosema ni kweli. Ninaruka angani kama wewe, lakini sitagi mayai kama wewe. Kwa kweli mimi ni mnyama." Ndege akasema, "Sasa nimeelewa. Mimi ni ndege na wewe ni mnyama." Ndege akaendelea, "Wanyama na ndege hawashirikiani. Sasa tupatane. Wewe utalala mchana mgombani, chakula chako utakula usiku. Mimi nitalala usiku, chakula changu nitatafuta mchana." Tangu siku hiyo, popo hulala mchana, ndege hulala usiku.